Nizungumzie wabunge kwanza wa nyanda za juu kusini. Kwa nafasi ambayo Dr. Tulia ameipata tunaitazama katika jicho la tofauti. Kwa nini tunaangalia katika jicho la tofauti? Kwa sababu kwanza, kwa muda mrefu upande huu tumekuwa hatuna viongozi ambao wamedumu kwa muda mrefu sana. Tulishawahi kuwa na Profesa Mwandosya ambaye alikaa kwa muda mrefu, hasa imetuchukua muda mrefu kuja kumpata kiongozi mwingine ambaye ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Kwa sisi kama huku tunaangalia kwanza huyu kama alama, lakini pili kama ndo kiongozi wetu, lakini tatu ni mtu ambaye tunategemea kabisa kwamba atatuletea mambo makubwa nyanda za juu kusini, lakini nne ni mfano wa kuigwa kwa vijana ambao wanatokea nyanda za juu kusini. Kwa nafasi aliyoipata, na ndio maana tulizungumza kwa wakati mwingine, saizi ni mbunge wa jimbo, saizi ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni rais wa mabunge duniani. Nafasi hizi zinamtosha kabisa mwaka 2025 kutokuwa na haja ya kufanya uchaguzi kwenye jimbo la Mbeya. Watu wanasema demokrasia, demokrasia ina faida na hasara. Muda mwingine unaweza ukafanya demokrasia ukaja kumtoa kiongozi mwingine kwa sababu ya interest tu, aidha za kifedha au rushwa au na mambo mengine. Kwetu sisi tunaona kabisa kwamba kuna haja serikali, vyama au Chama cha Mapinduzi kulinda viongozi ambao wanakuwa kwa mfano kama Dr. Tulia. Niwaambie Watanzania, kumtengeneza Dr. Tulia mwingine kama huyu kwenye taifa hili ni sio jambo rahisi. Walikuwepo kina Charles Migiro, walikuwepo kina Mama Mongella, wanaenda miaka baada ya miaka. Kwa hiyo ni lazima tulinde viongozi wetu ili waweze kuwa msaada kwenye taifa letu. Lakini kwenye uga wa kimataifa, kwa maana ya kidiplomasia, kwanza tunategemea kwamba diplomasia yetu itakuwa zaidi. Mheshimiwa Rais kwa yaliyoyafanya ndio ametupa kura hizi. Dr. Tulia anaenda kuwa mbunge wa mabunge yote ya dunia. Demokrasia yetu na taifa, na mataifa mengine tunaamini itaenda kuwa kubwa. Fursa kwenye masuala ya usalama, fursa kwenye masuala ya kibiashara, lakini fursa kwenye umoja, kujenga umoja wa kimabunge na kitaifa utakuwepo. Kwa hiyo niseme kabisa, mimi kama mbunge na kwa niaba ya bunge wenzetu tunampongeza Tulia na heshima wana Mbeya ambao wamempa Tulia kimapokezi kuanzia Mbeya mjini na hapa nyumbani kwao ni makubwa, yanaashiria kabisa kwamba kauli yetu ni moja tu, watu wasizani ni mzaha. 2025 kwa watu wa nyanda za juu kusini, kwa jimbo la Mbeya mjini, hatuko tayari kutoa SMG na tukaenda kuweka mawe iende kwenye mapambano. Maendeleo ni vita, lazima tuendelee kutumia silaha hii tulionayo kuliko kitu kingine ambacho tunakitegemea. Kwa Tulia tunamwamini, tunamtegemea, tunamtumainia. Sasa hatuna kazi kubwa kwa watoto wa kike kuwafundisha kuhusu nafasi ya mwanamke. Tunawaambia tu kuweni kama Dr. Tulia, mambo yanakuwa maisha.